Karibu sana mtazamaji kwenye kuzikata episode za sinema yetu hii nzuri sana inaitwa No Tail to Tell. I have to be honest, nilichanganya na info tena za website kubwa sana kama Wikipedia mara ya mwisho. Maana nakumbuka iliniambia kabisa kwamba episode ni 8 na si 12. Ndio maana ile ya mwisho kama umeitazama utagundua kwamba kuna namna kapeni nilikuwa nasema ndo episode ya mwisho, lakini watu walivyotoa comment zao ikabidi niangalie kwa mara ya pili. Lakini hakuna kilichoharibika, ndakisha kuzikata hizi episode mpaka zote ambapo zitakamilika. Basi episode namba 9 yaanza Kang Seola na mbusu mwanamama Eunho katika korido za Korea kwenye usiku walioamua kwenda zao date. Mwishowe binti anamsukuma, lakini jamaa anasema kama wanataka kudate basi ni lazima kwamba tufanye vitu kwa usahihi, na hii ni moja ya hizo njia sahihi. Usiku baadaye binti amepagawa tu, hachoki kuwaza kuhusu jamaa na alivyotaka basi wadeti kiuhalisia kabisa na kiutaratibu wa kibinadamu kabisa. Kwenye kuwaza huko, Kang yeye akahisi kwamba labda amefanya maamuzi ambayo ni mabovu, akawa basi anajilaumu kwa kile ambacho amekifanya. Asubuhi inayofuata wakaanza kukimbiana tena. Mapenzi bwana. Yaani hadi Eunho akajaribu kujificha chini ya meza ili kumkwepa tu jamaa. Muda huo kwa player kule Woo-seok anawaambia tajiri pamoja na yule shaman kwamba GuMiho ni binadamu tu, sio fox tena. Kwa hiyo tajiri akawa anafurahi sana kwamba hatimaye tumepata huyu fox na lazima ataelewa cha mtema kuni. Alistaajabu ya Musa, sasa ataona Firauni. Mjinga mkubwa sana. Lakini shaman anasema kwamba hana muda naye tena. Bosi anauliza, what do you mean I say? Si ulisema kwamba wewe na yeye ni lazima ule saa 4 moja? Kumbe yeye shida yake ilikuwa ni kuvuna tu zile nguvu ambazo yuko nazo. Lakini wakati anatoka akakumbuka kama binti amekuwa mwanadamu, wewe sasa imekuwaje memory yako imefutwa? Wanachezea akili kijana, akamvuta na kumkaba. Soko anasema hapana, kulikuwa na fox mwingine apart from huyo Eunho ndo alinifuta hizi memory. Basi jamaa akaanza kuweka rada kumfuata huyo fox mpya. Anaambia lakini jamaa wangu naye mtammaliza. Wanaambia usijali, muuni wako hatumgusi kabisa, sisi tunamtaka GuMiho tu. Kisha baadaye mzee anaamka, anaambia habari za kuhusu international match ambayo yuko nayo siku za mbele. Ni kama baba ndo meneja wake hivi. Kwa hiyo mazingira hayo yote ya jamaa kusajiliwa mechi na vitu vingine kama hivyo, habari huwa yeye ndo anapewa fare, anamfikishia mwanae. Wale wapenzi wapya wakaamua basi kwenda kupiga tizi pamoja siku hiyo ili kutuliza tension ndani ya nyumba. Lakini Eunho akaanza kulalamika kama kawaida yake, bwana, haya mazoezi magumu sana. Kwani tunabidi tufanye mazoezi kama haya? Mbona madude ni magumu sana? Anyways, baada ya hapo wakacheza na mpira kidogo kuweka mwili sawa, wakiwa wanatoka zoezi, mada ya fedha ikaanza na namna ambavyo Kang anataka kujiminya kuweza kutafuta hela, lakini Eunho anaambia usijali, mimi hela nitatafuta tu, wewe focus na mpira. Lakini kote anakoomba kazi zikawa zinagoma tu. Shida yake hata jina tu analosema na kitambulisho chake vinasoma tofauti. Kwa hiyo wakawa wanaishia kumtema tu. Kazi pekee aliyokuja pata ni dukani kama supermarket fulani hivi. Wanamuuliza unaweza nini? Anasema kila kitu mimi naweza. Basi wakamwanzisha kwenye midoli ya kuchezea ili kuvuta wateja, akafeli nayo. Wakampeleka Ask Me, bado nako akafokea wateja tu. Wakampeleka kwenye keshia, anajiambia hii sasa ndo maisha yangu, mbona hakunileta huku mapema? Sasa haya ndo mambo yangu kabisa. Lakini nako akavuruga tu. Mteja alimpa cheki ya hela, yeye hakurekodi, akajichanganya na kumrudishia change pamoja na ile cheki ile mteja. Yani kama alimpa 10,000 basi yeye akampa 10,000 pamoja na kama 2,000 juu yake. Mwisho wa siku anaongea kwa kejeli kwamba kazi ni nzito, kwa hiyo haji tena, ndo amsahau. Basi bosi anasema hamna shida, akampiga hesabu pale ya hela ambayo anabidi kumlipa kama ujira wake. Mara akaja mfanyakazi, meneja, kuna hela imepelea, cash register bibi imepungua kiasi kikubwa sana cha fedha. Ikabidi waangalie CCTV kucheki, kumbe ndio ile cheki imerudisha pamoja na change, ikabidi basi wamlipishe. Kwa mwisho wa siku yeye ndo akawa anadaiwa na watu waliowafanyia kazi. Kwa hiyo kwa sababu alimwahidi Kang kwamba lazima atapata hela, ikabidi auze baadhi ya vitu pale home ili jamaa akija apate hela iko. Kang mwenyewe anafika kule ground anakuta chizi alipo, alafu jamaa zake ndo kwanza wako kwenye kibanda cha PS. Lakini wakiwa pale, jamaa huyu anaitwa Beom akawa anahisi kama vile kuna mtu anamwangalia hivi, lakini wenzake wakawa wanamtania tu kwamba hakuna mtu bwana, wewe umeshaanza kupata mawengo kwa sababu ya kucheza game. Kang yeye anafika kwa kocha, anakuta kocha akapiga maji huko bwi. Ndo baadaye anaambia kwamba sponsor wetu ameamua kutuacha. Anasema hawezi sponsor timu ya fourth division ambayo nayo yaishia kwa ya mwisho tu, lakini anaambia asiwaambie wale jamaa wengine. Anafika home ilikuwa waende date na mpenzi wake, lakini ghafla jamaa zake wanaingia, wamekuja pale kutazama mechi ya kimataifa. Kang alikasirika sana, lakini Eunho akaona haina tabu, twende zetu tu. Lakini na muda huo yule Beom akahisi kama kuna mtu anamwangalia tena, mara Mungu ukatokea, wakashtuka. Kang akakutana na Eunho kuelekea nje kuongelea hilo swala, na walikuwa sahihi kabisa, alikuwa ni yule Fox Mikianana. Kumbe ni yeye aliyekuwa akimwangalia Beom muda wote huu, hata kule katika kibanda cha PS, eti madai yake kwamba anampenda. Eunho alianza kumfukia balaa kama kawaida yake. Jamaa ndani wanaambia na wazee, au tumeharibu kuja sasa hivi nini? Lakini hapana, mbona alikuwa anafurahia au tatuki? Eh, hapana, tukitoka sasa hivi na sisi atatuunga. Huku kwingine tajiri akarudi zake kwenye kampuni, Maana sasa hivi hakuna wa kumsumbua kabisa na maisha yake, na kumbe yeye ndo aliyefanya timu ile ya Kang isiwe na sponsor. Kuna namna alitishia management ya ile nyumba ya wazee kwamba wakiendelea kusponsor ile timu atawafanya kitu kibaya. Kule kwa Kang, mara washikaji zake wakaja nje, kaka, kuna watu watakuwa wamekuibia. He, mara hii tena ndio kaka, njoo uone. Eunho bwana, kumbe yeye ndo aliyeuza huo mzigo. Maana pale walikuwa wanaangalia AC yake ilikuwa haipo, anaambia bwana aliuza na sio kuibiwa. Sasa basi wakaamua muulize vizuri, kumbe wamemtapeli karibu nusu nzima ya bei ambayo ilitakiwa kuuliza wao, jamaa wamechukua kwa nusu bei kinoma noma. Kwa hiyo baadaye akaishia kulewa tu na kulia sana kwamba akidai ubinadamu ni kazi sana. Wakiwa pale nje wakaanza kupitiwa tena kidogo tu agusane, mashikaji wanakuja, kaka Usoko amezimia uwanjani. Kumbuka Usoko huko nchini kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Eunho alishtuka sana, anaambia Kang, kama jamaa wako akafariki, mimi sitoweza tena kukubadili kwa kawaida kama zamani vile, yani kwamba hata kama nikipata nguvu zangu hakutakuwa na uwezekano wa kukurudisha, maana mtu ambaye unabidi switch naye fate ameshafariki. Basi akachanganya miguu kwa hospitali. Wakiwa pale, yule malaika naye akawa amekuja akamvuta pembeni Eunho na kumpokea kwa kuingilia fate za binadamu. Anaambia Kang alitakiwa kurise mapema na katika piki yake afariki, wale Usauk aishi maisha marefu yenye shida sana na karaha. Malaika Paguni anaambia njia pekee hapa wajua, akampa daga ambayo ina uwezo wa kuua magumio. Anamwambia njia pekee ya kufanya ni kumchoma kisu Kang na kumuua. Kwa namna hiyo mbingu zitakuhesabia dhambi na kurudi kwenye ufox wako hatimaye, lakini ukishindwa ni hakika utafariki kama binadamu na kuishi kwa kuteseka for the rest of maisha yako. Basi akarudi kukutana na Kang ambaye anafurahi kwamba Useok ni mzima, lakini Eunho ana mawazo sana. Wakiwa anarudi home, Eunho anamuuliza Kang, kwani ni kitu gani special sana na Useok? Anaambia mimi na yule brother ni kama wale wanaosikia my brother from another mother. Muda huu naye Eunho akawa anawaza zile options alizopewa na malaika Paguni, lakini anabisha bado, anasema atatafuta tu namna ya kufanya akae na Kang iwe isiwe. Hospitali, majibu ya daktari anakuja, wanaambia kwamba Useok ana saratani ya moyo na ana miezi kama 6 tu au 7 basi ataenda kwa Muumba. Lakini Useok ubinafsi ukamwanza, akawa anaanza, lakini mimi sio kufariki, wakufariki rafiki yangu huko nyuma huko, kumaanisha Kang. Sasa hiyo ilikuwa ni next day. Wale wazee wa ball nao wanafika uwanjani, wanakuta pamefungwa, wanampigia kocha, anasema hamna tizi leo, kumbe yuko busy kutafuta sponsor mwingine. Lakini hapo Fox anatokeza na kuwasaidia kufungua kufuli, lakini sababu na wao walikuwa na uvivu, wakaamua kwenda kula tu. Beom akawa naye ameanza kumpenda binti, anasema kwamba ukale naye tu usio kula hospitali. Anapiga simu Kang na Eunho wamefika pale, anasema yeye hata hajakasirishwa na mambo ya kumfuta memory, yote ameshasamehe tu, ni ubinadamu, na wao wamsamehe kwa kuwa anatamaa sana, ndio maana pia akakaa muda wote bila kutaka kubadilisha fate. Hapo hapo akaanza kummanipulate Kang kwamba wabadili fate tu chap chap. Jamaa anasema kwa sasa hivi kubadilisha fate haiwezekani. Usoko alikasirika sana na kuanza kumlaumu jamaa. Anaambia haiwezekani sababu umesikia na saratani au sio? Lakini ukweli ni kwamba haiwezekani sababu yule Fox bado hana nguvu ya kuweza kumfanya mtu basi aweze kubadilika kwa binadamu wa kawaida. Ndio maana sasa hivi amepeleka nguvu zake kwa Eunho ili basi ziweze kukua, aweze kuwa na nguvu sawa na yule gumio wa kwanza. Lakini pia hawezi badilisha, maana zile spell aliziweka Eunho, lakini Usoko hilo jambo hajui, anaongea tu. Eunho akakasirika sana na kumwambia Kang akanunue matunda nje. Akaanza kumsema mjomba na kumpa makavu yake, lakini anaambia sitasema kwa jamaa, maana urafiki wenu ni mkubwa sana, unabidi uendelee, lakini kuna dili tunabidi tuweke mimi na wewe. Kang akarudi na basket ya matunda Eunho, lakini akamsukumizia nje tu na kumwambia arudishe. Jamaa analalamika, ah, sasa hizi ni gani? Sio mwenyewe umesema kwamba nikamchukulia matunda. Wametembea kurudi, wakapita kwenye mtaa ambao Eunho alifanya kazi jana. Mwanamama anaambia ndo hapa, akaingia ndani kuna kusolve ile jambo. Anashangaa kumkuta Eunso ambaye kwenye maisha ya zamani alikuwa ni agent wake ama meneja wake. Kwa hiyo wametoka, Eunho anategemea kwamba moto uwake katika sehemu hiyo. Anashangaa kwamba Kang ndo kwanza amekuwa rafiki na meneja mpaka akatoka kwenda kula pamoja. Na kwa sasa Eunso anampa story jamaa kwamba ana watoto wawili. Wale marafiki zake Kang wako pool. Jamaa anaitwa Jongbae naye akaanza kumkubali sana binti, lakini binti umwambie kitu kuhusu Beom, yani ni ugomvi wa ngumi kabisa, kama ukimwambia kwamba jamaa ana makasoro. Kule mgawani wamemaliza kula, Eunho kuonesha si mnyonge, akalipia chakula cha wote kwa black card. Walipoondoka tu wale mabinti, Eunho akaanza kumwambia jamaa alivyochukizwa na tabia yake, yani muda wote wako pale utafikiri yeye hamuoni. Jamaa kwa upole akamwomba tu msamaha, anaambia nilimuonea huruma tu kwamba kwa sababu yangu mimi na ficha yake pia imepata mushkeli. Hapo hapo Hierim akampigia simu, kwani alichanganya simu na Eunho, lakini Eunho alivyoangalia wallpaper alikuwa ameweka picha ya familia yake, anaona kama Yafanana na mtu fulani ambaye anamfahamu anaitwa Bong Chang alikuwa dereva wa Liun. Basi baada hapo akaamua kushirikiana na yule Fox Mikia 8 kumstalk kujua kwamba anafanya issue gani sana huyo binti kwa siku hizi na anakaa wapi na vitu kama hivyo. Akagundua kwamba kumbe bibie ana ma part time jobs kibao na alichukua hiyo sababu tangu babake afariki mama hakuweza tena kufanya kitu, ni kama tumaini lote lilikuwa limeisha. Kwa hiyo yeye ndo akawa ambaye anatafuta hela kwa ajili ya familia. Kwa hiyo Eunho akaamua basi afanye kitu pia kwa ajili yake, akaanza foundation kwa jina lake na kumpa scholarship katika chuo ambacho binti alikuwa anapenda sana kusoma na kushughulikia masuala ya nyumba anaokaa pamoja na masuala ya madawa. Kumbuka binti ana black card, lakini hii black card imetoka wapi wakati watu wana hela sasa hivi? Sasa hii black card imetoka kwa Useok, kile ambacho anasema kwamba wao wawili wafanye deal. Kwa hiyo sasa Useok kwa sababu ni mtu mkubwa, hii black card ina pesa ya kutosha ndani yake. Kwa hiyo hayo ni mambo madogo madogo kabisa. Lakini juu ya hapo akaanza kutuma zawadi kwa nyumba ile ya wazee na kutuma zawadi za kutosha kwa bibi yake Kang. Lakini pia alipogundua kuwa timu ya Kang inapitia wakati mgumu, akatoa basi kwa ajili ya kuwabeba kwenda kwenye game yao waliokuwa wakicheza away na kumlipia Gyeong-hun ile hela ya usumbufu wa gari ambayo walichukua kipindi kile wameenda kumcheki Gomio kule mlimani. Lakini wakati wako njiani, kocha akapigiwa simu kwamba kuna sponsor amepatikana, ikabidi kocha akimbie kutoka hapo. Sini inahamia kwa sponsor ambaye ni Lee Yun na meneja wa timu Yeon Soo. Kimsingi walimuomba aje kuwa agent wa timu mara mwisho walipokutana na Kang kwenye kula chakula pale. Sasa Yeon Soo anamuuliza kwa nini wanataka kuinvest kwenye timu kama yetu? Anasema anatamani kuwekeza kwenye sehemu ambapo ukuaji wake nitauona mpaka kufikia viwango vikubwa vya mpira. Huo ndio uwekezaji halisi, sio kuwekeza katika matimu ambayo tayari yameshakuwa. Sasa wakati kocha anawahi dili, yule Fox mwingine akaamua kwenda kwake. Kwanza akafanya jambo kabla ya kwenda kumwangalia Beom kwenye mechi yake hapo baadaye. Anafika anamkuta Dochiola anamsubiri kama mume anamsubiri mke kwake, na hapo alipo amenunua kitu kinaitwa Vajrabella ambayo ni tool iliyolaaniwa inayoweza deal na waganga na watu wa design hiyo. Na kuipata hiyo alitumia hela ya Liun, akaitikisa ikaanza kutoa madude ya ajabu pale kama Maspidi TV. Kwenye basi kule Eunho akawa anamuota malaika paguni akimuonya kwamba kuchezea fate huku kunaweza kumletea katika matukio mabaya sana huko mbele, katika fate ambazo zinabidi ziachwe tu, yeye amezichezea. Mara ndole naama mpaka pale ambapo Kang anamchoma kisu. Kumbuka hii ndoto alishawahi iota zamani sana kwenye episode za nyuma, sema wakaipuza tu, maana kwa sasa ni binadamu yeye, kwa hiyo sio nabii. Akaamka analia sana. Kang anamuuliza, wewe binti uko sawa au kuna shida yoyote? Kisha episode namba 10 ikawa inaishia hapo.